Hamu ni nini? Hamu ni mawazo yanayokuwa katika nafsi, kushughulishwa moyo, kifua kupatwa na dhiki, ukafikia kutenda mpaka yasiyofanyika, ikakufikisha kutokwa na mvi, nyele nyeupe, ukamwona mtu aliyenona mwenye mwili anakonda. Haya yote yanaletwa na nini? Na hamu. Na hamu haichagui, inampata amiri na maamur, inampata kiongozi na raia. Kiongozi katika kasri yake ana hamu, na yule mfungwa ndani ya jela ana hamu, na fakiri katika nyumba yake ana hamu, na tajiri ana hamu. Kila mmoja yuko katika hamu. Yule mmoja anatuambia saghirun yatlubu alkibara wa shaykhun wadda law saghura wa khalin yashtahi amala wa dhu amalin bihi dajira wa rabbul mali fi ta'abin wa fi ta'abin man iftaqara wa man ruzika aljamala shakka wa kad yashku alladhi buhira fahal haru ma'a alaqdari am hum hayyaru alqadara. Tatizo liko wapi sasa? Saghir, unamwona mtoto mdogo lakini amebeba hamu, anataka kuwa mkubwa, eh? Saghirun yatlubu alkibara, asema wa shaykhun wadda law saghura, na mtu mzima tamani kuwa mdogo kutokamana na hamu alizokuwa nazo na majukumu aliyoyabeba. Natamani ningerudi udogoni mimi nikawa sina majukumu yoyote. Wa khali, asiyekuwa na kazi, yashtahi amala, anataka kazi. Wa dhu amalin, na aliyekuwa katika kazi, bihi dajira, amechokeshwa na hiyo kazi, anataka kuiwacha. Wa dhul auladi mahmumun, na mwenye watoto amejawa na hamu. Fikiria huyu mtoto kutoka kubebwa mimba yake mpaka kuzaliwa kwake, kuvaa kwake, matibabu yake, masomo yake, kuoa kwake, riziki yake, kila kitu anabeba hamu yake. Wa dhul auladi mahmumun wa talibuhum qad infatara, na yule aliwakosa pia amebeba hamu vile vile. Asema waman ruzika aljamala shaka wa kad yashku alladhi buhira. Hii ndo hali ya mwanadamu, kila mmoja yuko katika hamu. Mwenye kazi anaogopa kuikosa, mwenye cheo anaogopa kupokonywa, mwenye riziki anaogopa isije ikaisha. Kila mmoja anaishi katika hamu. Hii ndio hali ya dunia. Jubilat ala kadarin wa anta tadhunnuha safwan min alaqdari wal akdari. Hii dunia imeumbwa kutokamana na kadar. Tumesema mwanadamu ameumbwa kutokamana na kabad. Dunia imeumbwa kutokamana na mazito, kutokamana na mitihani. Kisha wewe kama mwanadamu tadhunnuha safwan min al-aqdari wal akdari, unadhani hii dunia itakuwa ni safi isokuwa na hamu, isokuwa na ghamu, wewe uishi hapa ni starehe mwanzo mpaka mwisho. Haliwi hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ameumba utulivu, kama vile ameumba mazuri, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mitihani na misukosuko. Yote hii ameiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.